Nakwambia mama, mimi nitamchinja huyo.
Unasemaje?
Ndio hivyo nimeshaongea.
Kupo mwanangu, unasemaje?
Ndio nimemaliza hivyo, nimemaliza.
Nani mchinje? Hivi unatania mimi wewe?
Unasubutu kunipiga mimi?
Nakupiga.
Unasubutu kunipiga kwa sababu ya mpumbavu huyu?
Mimi.
Huyu
Huyu sio mke mwenzako. Unanielewa? Eh? Huyu mimi ana mtoto wangu mimi mama. Huyu mama kijacho wangu man. Tunaelewana? Au unaona wivu?
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stahimilivu. Love bite, love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite, nilinde, nilinde kama yako mboni.
Jamani, nani alikopo chooni lakini wengine tumebanwa. Tena huyu gumbwa huyu. Mwenzetu unakulaga nini? Mayai visa au mayai ya chacha usiku? Sasa ule wako utoke, afu choo ukeshe na harufu, umwage maji umo. Wengine tupendage uchafu. Mbona tunachefuana? Choo kizima unatoa harufu wewe tu. Humu ndani kuna watu kama 9 hivi. Wote wanategemea choo hicho kimoja. Wewe unakaa kama unasoma gazeti.
wewe nitakugonga.
Wewe unigonge. Umekuwa gari, pikipiki, basketi. Wewe nipige. Nipige mimi hapa, nipige. Nipige. Tunanitisha kunipiga kama ushaanza kumpiga mkeo, sio mimi. Mimi ukinipiga moja kwa moja kwa mganga. Ovyo. Kunya tu, kuoga.
Kwa nini unamsumbua sana huyu man? Eh? Kwa nini unamkera huyu man? Mbona unajisahau sana man? Haya. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Msaada niliokupa usitake kunipanda mimi kichwani nikaonekana mimi na roho mbaya na naiweza kweli. Usijisaulishe matendo yako uliyonifanyia mimi kuja kumfanyia mwanamke wangu. Huyu sio mke mwenzako. Unanielewa? Eh? Huyu mimi ana mtoto wangu mimi mama. Huyu mama kijacho wangu man. Tunaelewana? Au unaona wivu? Ha? Unaona wivu mimi nikiwa na cheupe huyo eh? Kale karangi unakuona eh? Unaona wivu man. Sasa leo mwanzo na mwisho. Tunaelewana man? Hii mara ya mwisho sitaongea na wewe tena man. Ukiendelea hivyo man, umeona ule mlango man. Pale uliponikuta siku ile ninavyorudi, tenda kukuacha pale. Unanielewa? Haya, muombe msamaha.
Mbona mimi nishamsamehe toka ile siku ya kwanza. Wewe tu kuwa na amani.
Ewe Mina, muombe msamaha.
Nisamehe. Usijali, kuwa tu na amani. Mimi nishakusamehe mbona.
Latifa, naomba muishi kwa amani. Mzee huyu mdogo wako. Unanielewa? Eh man. Baby man. Mimi naenda basi mishemishe. Mpende mdogo wako man.
Unajifanya una nguvu, kapigane na mandonga. Wao ukisema cha nini, wenzio wanasema atakipata lini? Mwanaume una haya wewe.
Usojua vibaya. Ha! Nipe vitu mie. Mtu mwenyewe umekomaa wewe, mwenzetu unacheza judo. Kwa hiyo ndio nafagia au ndio unataka nikufagilie ili uje kunipiga mikofi? Kwa sababu ndio tabia yako, si ndio? Hebu nipishe nifagie. Unajua sipendi shari na wewe. Sipendi shari na wewe. Nitakufagilia. Sipendi shari na wewe. Nikikufagia kila laba mimi. Sura yenyewe mbaya. Mtu mwenyewe umekomaa. Mwembamba. Kula uli. Pesa una. Afu unamtesa tesa tu mtoto wa watu. Ovyo. Asubuhi wenzako anatafutaga pesa. Hawakai vibarazani. Una pua kubwa kama buti la jeje. Mungu niweke mie. Mwanaume umekomaa sura, wakati una maisha mtoto mdogo. Alo. Ah. Hey, bado hujasema. Hey, huku. Alo, hey. Mwembamba kama nyama za mishikaki.
Mima, nimekuita hapa nataka nikuagize kule kwa Mua.
Abe.
Maanake pale ndo na mchele mzuri. Sasa shika kwanza hiyo. Nenda kwa Mua kachukue mchele kilo 1 na maharage nusu. Sio maharage ya soya kama ulioleta juzi. Lete maharage ya njano. Na huo mchele uchague mchele mzuri. Ukileta mchele wa vitumbua unarudi tena huko huko ulipotoka. Sawa?
Sawa.
Ukiwa unarudi upitie pale kwa Mpemba. Kanichukulie chipsi na kidari. Tena mwambie akikaushi. Maana leo sijisikii kula wali. Huo wali utakula wewe tu.
Nimekuelewa. Mchele niambia kiasi gani na maharage gani?
We nawe nikiwa naongea nisikilize kwa makini. Eh? Nimekuambia mchele kilo 1 na maharage nusu. Sijui umenielewa?
Ah.
Ah, changamka basi. Alafu usisahau vitunguu na karoti, maana vimeisha humu ndani.
Sawa.
Kikweli unastahili hongera sana. Unastahili pongezi za hali ya juu. Wewe ni mwanamke na nusu kwa kweli. Yaani changamoto ulizozipitia, sidhani kama kuna mwanamke angeweza kuhimili hiyo mikiki. Sisi wanaume tumegawanyika katika makundi nafikiri matatu. Kundi la kwanza tupo wanaume ambao tunapenda lakini hatujali. Kundi la pili tupo wanaume ambao tunapenda hatujui maana ya upendo. Kundi la tatu tupo wanaume ambao tunapenda sehemu tusipopendeka. Sasa mimi ni mwanaume ambaye napenda, najali na nathamini na najua nini maana ya mwanamke. Nakuomba sana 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 nifungulie moyo.
Nikunjulie nafsi yako. Sitaki nikuahidi vitu vingi sana zaidi ya upendo wa dhati kwako. Happy. Nahisi nimeumbwa kwa ajili yako. Hebu nitazame. Nitakufuta machozi na utasahau kila kitu. Naomba nikubali, niamini. Fungua moyo.
Una uhakika kuhusu hilo?
Ya, namaanisha niko real kwako. Happy. Naomba nikubali, niamini pia.
Lakini vipi kuhusu mimba?
Kuhusu hiyo mimba uliokuwa nayo, nikutoe tu wasiwasi na wala usijali kabisa. Mimi ndo nitakaye kuwa baba wa huyo mtoto. Haya nayoongea namaanisha yanatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Sawa. Na nitabeba majukumu yote ipasavyo kama baba. Happy. Wewe ni mzuri ujue. Acha kulia basi. Happy. Hivi unajua kwamba wewe ni mzuri na umekosa kitu kimoja tu. Ulikuwa unahitaji mbawa, maana wewe ni malaika. Eh? Na nahisi Mungu bado anaendelea na kazi yake ya uumbaji. Kila siku unapokuona sura yako inazidi kubadilika, inazidi kunawili. Happy ni mzuri. Una kasura fulani hivi ambacho kama nawekeza, I say, wewe ni bonge la pini bwana. Sawa. Futa machozi basi. Sawa. Don't worry. Eh? Na hizo dimples zako, hem cheka kidogo basi. Eh?
Laiti kama Mwenyezi Mungu angenipa nafasi ya kuiona kesho kabla ya leo, nisingekuwa katika ile dimbwi la majuto, mateso, mawazo. Hii ndo faida sasa ya kubadilisha wanawake kama nguo. Bora ukose pesa, ukose kitu chochote kwenye hii dunia, mali, lakini sio afya. Afya ni kitu cha msingi sana katika haya maisha. Nikitazama mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, sina tumaini tena. Nafikiri huu ni wakati sahihi sasa wa kumtafuta Latifa. Hata kama sitampata Latifa, basi nimpate hata mwanangu, ili niweze sasa kuanza upya na kuacha utoto wote. Sioni wa kunipa faraja tena kwenye haya maisha. Faraja yangu iliyobakia ni kiumbe changu ambacho kipo kwenye tumbo la Latifa. Latifa, kokote uliko, nakuomba tafadhali, tafadhali usitoe mimba yangu.
Hii ndoto itakuwa ina maana kubwa sana. Itabidi niwe makini sana na huyu mwanamke. Tena ikiwezekana nianze kumwepuka.
Mama, nimezunguka mashariki, kusini, kila kona ambayo naijua mimi, lakini sijafanikiwa kumpata Latifa. Nimeona nije kwako, hata tupeane hata ushirikiano basi wa kuzidi kumtafuta. Maanake nimeenda kituo cha polisi, Latifa sijampata, nao wamesema niwaachie wataendelea kufanya kazi hiyo ya kumtafuta.
Hivyo kijana unanijua vizuri? Nakuuliza hivyo wewe unanijua vizuri? Mimi naona unijui. Yaani mimi nimekuja nimekuletea mwanangu. Sawa? Nimekukabidhi, afu leo hii unaniambia eti umezunguka kote mtoto umemkosa. Sikiliza nikwambie Gumbwa. Mimi ninachokitaka ni mwanangu. Umenielewa? Ninachokitaka ni mwanangu. Sitaki kusikia sijui nimezunguka wapi, sijui nimeenda wapi. Nataka uniletee mtoto wangu kama nilivyokuletea. Sawa? Sitaki maneno ya aina yoyote kutoka kwako. Saizi saa ngapi? Yaani mpaka saa 8 mwanangu nimkute kwako. Mpaka saa 8 mwanangu nimkute kwako. La sivyo nitakacho kuja kufanyia wewe kijana wewe. Naona kama unazidi kunichezea akili yangu. Sasa subiri. Unachokitafuta kwangu utakiona. Tena nasema ondoka sasa hivi kabla muda haujaenda. Muda wa kumtafuta bado haujaenda. Naomba nenda ukamtafute. Bado mapema sana. Ondoka.
Umi aka Ashangumi, mambo. Sio naelekea wapi, lakini sikutegemea kama nakutana na wewe hapa, lakini nimefurahi sana kukuona. Nilikuwa nimeenda kwa kina Latifa pale, lakini Latifa sijamkuta, nikakutana na mama. Sasa bahati mbaya wakati naongea naye hajataka kunisikiliza kabisa yani. Kwa hiyo nilipokuona wewe nimeshukuru sana Mungu. Na hisi unaweza kunisaidia.
Maana yake hapo kwanza ncheke. Kwa umetoka huko kote umekutana na mimi hapa ndo unaniulizia mambo ya Latifa. Huyo Latifa mimi mamake mzazi, eh? Au mimi nambeba mgongoni kila ninapotembea nipo naye.
Ninachotaka kusema sio kwamba nimekuja kwa shari au mimi najua mimi na wewe tulivyo, lakini unajua kila kitu kinapita. Ile ilikuwa ni hali tu na inawezekana labda kwa sababu ya 1 2 3, lakini kwa sasa hivi nina shida sana Umi. Ndio maana nimekuja hapa kwa heri kabisa. Nina shida sana. Naomba unisaidie kama ndugu yako, unisaidie kama rafiki yako, lakini pia ikiwezekana naomba unisaidie kama shemeji yako.
Kwa hiyo leo hii ndo unamuona muhimu eh? Wewe si ulikuwa unajitia jeuri wewe? Eh? Msamboi wewe, mwanaume wewe mwenye hela zake. Si ndio? Alafu katika tembea tembea zako na miguu yako kama balale mjane, umekuja hapa unaniuliza mimi. Yaani unaniuliza mimi ili iweje? Kwanza mimi Latifa najua yuko wapi? Eh?
Hapana Umi, sio kwamba na wazimu. Mimi na shida na Latifa Umi, kwa sababu nimejaribu kumtafuta kwa simu ambazo nahisi nilikuwa naweza kumpata lakini sijampata. Msaada wangu wa mwisho uliobakia ni wewe hapa. Naomba nisaidie Umi. Kama una namna yoyote unayojua kwamba labda Latifa yuko sehemu fulani au Latifa anakaa sehemu fulani, naomba unisaidie. Kwa taarifa tu, hata sio kwa kunipeleka. Taarifa tu niambie, mimi nitafika.
Babu, mimi sina cha kukusaidia. Mimi mwenyewe na mambo yangu kibao hapa kichwani. Upo. Kwa hiyo mtafute huko unapomtafutaga utampata.
Lakini kusema sijui mimi ni kuambia mambo ya Latifa, mimi sijui yuko wapi. Sijui unanielewa? Tena ukome siku nyingine kunisimamisha simamisha na kuniongelesha. Mtazame mashavu yake yalivyomporomoka. Kaujua ulezi ovyo.
Lakini Ashangumi, naomba nikuahidi kitu kimoja.
Lakini nini?
Kama utapata kujua sehemu yoyote ambayo Latifa yupo, nitakuwa na zawadi yako.
Kama utaweza kumpata Latifa nitakuwa na zawadi yako. Kwa hiyo unavyoniona mimi nadanganyika na zawadi? Eh? Sina shida na zawadi yako, na hata kama nikimuona sina muda huu wa kuja kukwambia. Ovyo. Kikofia chake askari magereza.
Mima, vipi hichi kitambaa unakiona?
Kibaya kitambaa kimepooza na hiyo rangi yako. Kimepoza? Sio uko wapi? Sio macho. Tambara gani?
Fundi, hebu nipimage.
Fundi, kwani huwezi kutolea nguo mbili hapa?
Haiwezekani kwa sababu ya nguo anaitaka. Tukitoa mbili nguo itatoka ni ndogo, haitopendeza.
Ayaga na isitoshe kitambaa chenye kibaya. Hebu pimaga tena. Tambara gani naye macho una ya kuchagua kitambaa. Kitambaa lenyewe baya.
Vipi kuhusu hips tunapima?
Hamna, wewe nishonee moja kwa moja mama kijacho tu.
We fundi, uoni? Eh? Si mstimu ipsi ya nini? Uoni kanyooka. Hebu mpe shone shone huko aende mbele sio makijacho. Ah.
Sawa.
Kucheleweshana tu muda.
Nataka
Tunageuzana geuzana kachapati hapa.
ya aina gani?
Mrefu ipsi ya kazi gani?
Unaweza ukamshauri kuhusu mkono?
Eh.
Haya, sawa. Kuhusu mkono unaweza ukamshauri.
Wewe mwekea wasingeti wa mkono tuondoke.
Gumbo, rafiki yangu, nimekuita hapa. Kuna mambo yananichanganya sana kichwani. Na ndio maana hata siku ile ulipokuwa unanielekeza matatizo yako, sikuweza kuelewa A wala B. Kichwa changu hakikuwa sawa kabisa. Ila leo mwenyewe nina mambo mawili ambayo nataka unisaidie. Katika mambo yangu mawili yanayoniumiza kichwa, jambo moja mimi nadhani halina haja tena kwa sababu yale ni maji yameshamwagika, hayazoleki tena. Lakini ili jambo la pili unaweza ukanisaidia Gumbo.
Jambo gani hilo?
Najua unanijua vizuri sana mimi rafiki yako. Nilikuwa ni mtu ambaye kila mwanamke mwenye pesa basi huyo ni halali yangu. Na usipokuwa na pesa kwangu ulikuwa huna thamani. Lakini kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Katika miti yangu yote ambayo nilikuwa nachuma pesa, kuna mti mmoja nilitua. Na mpaka hivi sasa naongea na wewe hapa, nahitaji kurudi kwenye ule mti. Yule mwanamke bwana anaweza akawa hatima ya maisha yangu. Hapo mwanzo sikuona thamani yake, ila kwa saizi namuhitaji sana sana. Yaani namuhitaji Gumbo kuliko vile ambavyo unafikiria. Nimejaribu kwenda nyumbani kwao, lakini sijapata ushirikiano wowote wa kuweza kupata kujua labda aidha yuko wapi. Nikafukuzwa kama mbwa. Kama mbwa. Kama mbwa, mbwa toka. Nikafukuzwa. Kwa hiyo Nimeamua nikushirikisha ili wewe kama rafiki yangu, naomba unisaidie tuweze kumtafuta.
Kipindi nakutafuta na kuhitaji msaada wako ni kwa sababu tu nilikuwa najua maisha yangu yatakuwa hatarini. Changamoto ulionayo wewe ndio changamoto ambayo ninayo mimi. Mimi pia mpaka sasa namtafuta mtu wangu. Tena isitoshe, mtu wangu mimi ni mjamzito, yupo na kiumbe changu tumboni mwake, na ndio kitu kinachonichanganya sana. Ila pamoja na yote hayo, mama yake amekuwa ni tatizo kubwa sana kwangu. Yaani sina amani, sina raha. Anamhitaji binti yake kwa sababu alimkabidhi kwangu, na mimi nimeishi naye, ameondokea mikononi mwangu, sijui yuko wapi. Sasa mimi nadhani utapokuwa unamtafuta mtu wako, basi na mimi ninamtafuta mtu wangu, na tuongozane mimi na wewe, road to road, mguu kwa mguu, foot by foot, kila mtu amtafute mtu wake.
Mimi nadhani ulichoongea ni sahihi. Cha msingi hapo ni sisi kulivaa hili. Kwa upande wako na kwa upande wangu. Tujue kila mtu atafute, lakini katika kutafuta mtu wangu ndani yake tunaweza tukampata mtu wako. Na katika kumtafuta mtu wako tunaweza tukampata mtu wangu.
Ni kweli. Tena ingekuwa vizuri zaidi ningalikuwa na picha, lakini sija kupiga naye hata picha yote, ila najua mamake anaweza kaa na picha yake. Nawaza nitamuingilia vipi ili niweze kupata ile picha. Nachanganyikiwa.
Kwa upande wako wewe sijajua, lakini kwa upande wangu mimi bwana, yule mwana ni kama bwana humu hamna. Ila nitakuletea picha ili na wewe ujue unanisaidiaje katika hili.
Itawezekana vipi yeye awe juu, mimi niwe chini, akati wewe ni wakuje tu hapa? Sasa nitakachokifanya, Mungu utanisamehe tu, maana siwezi kuvumilia, siwezi kabisa, na haiwezekani. Nataka nimfundishe asipende kuvamia vitu vya watu, asione vinaelea, hajue kabisa vimeundwa. Kwanza namzidi kwa kila kitu, sio kwa uzuri, sio kwa shepu, fidodido mkubwa huyo. Hivi Ruta kababaika na nini pale eh? Basi mwelewe mwanamke yenyewe haeleweki mbele wala nyuma, mbele haendi, nyuma hatikisiki. Sio bure. Au mwanamke mchawi huyo, kuna kitu kamfanyia Ruta. Sasa basi asubiri dawa yake inachemka jikoni, asubiri kabisa kuinywa dawa yake, alichokitaka hatakipata.
Sasa kuanzia leo sitaki aje kwangu huyu. Na kama anakuja kwangu akanyoa mguu wake huo, nakwambia mama, mimi nitamchinja huyo.
Unasemaje?
Ndio hivyo nimeshaongea.
Kupo mwanangu, unasemaje?
Ndio nimemaliza hivyo, nimemaliza.
Nani mchinje? Hivi unatania mimi wewe?
Unasubutu kunipiga mimi?
Nakupiga.
Unasubutu kunipiga kwa sababu ya mpumbavu huyu?
Mimi.
Huyu anapiga kama huyu. Sasa nakwambia ukweli mama.
Nakwambia ukweli. Huyu si ndo mwanao. Huyu si ndo mwanao. Unayemthamini na kumjali. Sasa nakwambia mimi sio mwanao kuanzia leo hii.
Mbwa.
Nanyanyua mguu wangu hapa leo hii. Katika nyumba hii, sio huyu kanyaga tena. Tena najuta kuzaliwa na mama kama wewe. Mimi najuta nafsi yangu. Kwa nini kwa wewe? Kwa nini usingenitoa mimi katika nyumba hii? Na ni mara kumi ningezaliwa tena huko Malaya huko Kimboka. Huenda ningekuwa huru mpaka saizi, siko najutia maisha yangu. Maisha gani ambayo naishi mimi? Nafikiri sio mtoto wa kiume. Sitakuita tena mama yangu. Wewe naondoka katika nyumba hii. Baki na huyo hapo unayemwona ndio mwanao.
Gumbwa, Gumbwa mwanangu, Gumbwa.
Mama. Mama basi.
Mwanangu, nimekosa nini mwanangu?
Basi mama.
Mtoto wa pekee leo unanikana.
Mama basi tulia.
Babako kafa kabisa, wewe unanikataa hata zikolo nani?
Tulia mama.
Gumbwa mwanangu njoo. Gumbwa mwanangu njoo.
Mama basi, basi mama. Tulia mama.
Mungu wewe, nimekosa nini?
Basi mama.
Mtoto wenyewe wa pekee mmoja. Mwanangu, mwanangu mie.
Mama tulia.
Gumbwa unaniua. Gumbwa unaniua mie.
Mama, mama haufi, haufi mama.
Mwanangu Gumbwa ananiua.
Mama haufi.
Mwanangu Gumbwa.
Mama tulia.
Gumbwa ananiua mie.
Mama haufi, tulia.
Epi mwanangu.
Ndio mama.
Epi mwanangu, nakupenda sana.
Mama najua.
Angalia mwanangu, usitoe mimba.
Haufi mama, mimi niko hapa.
Gumbwa ananiua mwanangu.
Mama.
Moyo wangu.
Mama nisikilize.
Mama moyo.
Nisikilize mama.
Mwanangu nakufa.
Haufi mama, nakwambia. Mama haufi. Nakuahidi mama.
Utatoa mimba.
Hapana mama, sitoi mimba.
Nenda kuumwa mwanangu, sitakuona.
Hapana mama, haufi.
Gumbwa ananiua mie.
Utamwona mjukuu wako mama. Nakuahidi. Mpaka najifungua utamshika mjukuu wako kwa mikono yako.
Wa binadamu gani usijua thamani ya pendo? Nifanye kitu gani ili kumaanisha wangu upendo? Love bite. Umenipa maumivu, Love bite. Nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite. Niweke kwako moyoni, Love bite. Nilinde kama yako mboni. Love bite.